Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama ambavyo unasikia sauti yangu ni nimetoka kuamka muda si mrefu, kwa sababu tunajua tena jana ilikuwa ni weekend, kwa hiyo kula bata za hapa na pale na nini, so inatufanya tujisikie wachovu, lakini si mbaya. Niko shwari kabisa, na kitu ambacho bwana kimenifanya mpaka nikusogezee taarifa hii mapema kabisa. Nimestuka kwanza. Nimestuka na kitu ambacho nimegundua ni kwamba kumbe lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Nimeamua kusema hivi kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanazungumza kwamba Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao hawalikubali na hawataki kabisa penzi la Diamond na Zuchu liwepo au liendelee kuwepo. Ni kitu ambacho nilikuwa sitaki kuamini, lakini kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, basi naanza kupata mashaka na kuwa na wasiwasi kwamba inawezekana kweli waja wakawa wanamaanisha vitu ambavyo wanakuwa wanaviongea. Binafsi mimi ni mgumu sana, nimekuwa mbishi sana moyo wangu kuaminisha kwamba Diamond na Zuchu wana mahusiano, lakini kwa hiki ambacho kinakuwa kinaendelea kila siku, basi itafika sehemu sasa, itafika point ambayo nishindwe tena kuaminisha moyo kwamba hawa watu hawana mahusiano. Kwa hiyo itabidi tu niaminishe moyo kwamba hawa watu kweli wana mahusiano. Bwana, tunavyozungumza hivi sasa hivi ni kwamba Mama Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram ameamua kumunfollow msanii Zuchu. Ameamua kumunfollow msanii Zuchu. Why amemunfollow? Kwa nini mwanzo alimfollow? Alimfollow kwa sababu alikuwa ni msanii ambaye yuko kwenye kampuni ya mtoto wake, lakini kwa sasa hivi kamunfollow kwa sababu design kama huyu binti bwana ameanza kuwa karibu na mtoto wake, kitu ambacho Mama Dangote hakitaki kutokana na maneno ya waja. Kwa hiyo Mama Diamond kitendo cha kumunfollow kwanza kabisa inatuaminisha kwamba sisi ambao tuko nje ya familia kwamba kumbe kwenye familia bwana hakuna maelewano kati ya Zuchu na ile familia. Lakini vile vile tunaamini kwamba kumbe sasa yale ambayo yanasemwa kwamba Mama Diamond Platnumz pamoja na Esma Platnumz hawaelewi hili penzi na hawasupport kabisa hili penzi la Diamond na Zuchu, basi kwa hiki ambacho kimetokea, yes, 100% ni kweli. Mama Diamond ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram kwa sasa hivi, Zuchu hayupo tena, hayupo tena kama moja kati ya watu ambao kawa follow. Lakini ukipita kwa Zuchu, mtoto wa watu, Mama Dangote yupo, mama mkwe wake yupo, mtu ambaye anampenda sana kwa sababu amemletea kijana ambaye amekuja kumheshimisha mjini. Sasa Mama Diamond baada ya kumunfollow, comment za watu ni nyingi, anasema kwamba huyu mama ni hatari, mama hana husida huyu, kama kikombe cha chooni. Ndo washapendana sasa, anataka yeye haya bwana, kwa sasa kwamba sasa kama mama anamkataa kila mwanamke wa mwanaye, anataka nini mama? Mwingine sawa kwamba ngoja tuangalie mae, maana kila mwanaye atakachokipenda yeye hakipendi. Akili unayo wewe kichwani mwako, pesa inatafutwa kwa kila namna, mai wangu. Unaona watu sasa walivyoanza kuhusanisha haya mambo, wanasema kwamba hizo ni mbinu tofauti tofauti za kutafuta pesa. Si jamani, mambo ya kiki upande wa pili anasema ngoja tuangalie mai wangu, maana kila mwanaye anachokipenda yeye hakipendi. Akili unayo wewe kichwani mwako, pesa inatafutwa kwa kila namna. Kwa sasa kwamba acha zako Mama Dangote, acha zako Mama Dangote. Kwa sasa kwamba kuchanganya kazi na mapenzi ni mbaya sana. Kuchanganya kazi na mapenzi ni mbaya sana. Yaani atajuta na kwambia. Ngasa kwamba utakuja sikia mziki ndio basi anahamia Konde Gang muda si mrefu. Haiwezi katokea. Kwa sasa kwamba kweli akili yako haiko sawa kabisa. Zuchu ahamia Konde Gang hata kwa dawa. Kwa sasa kwamba huyo mama kwa sasa kwamba mbona ngasa kwamba yani hampendi kutoka rohoni, ameona Khadija Kopa sio mchezo bwana. Mwingine anasema kwamba jamani, mbona Mama Dangote sasa kwamba ni kweli kabisa, ila inawahusu nini? Kwa sababu kwamba wakati Ukraine inapambana vita dhidi ya Urusi, Huku mwenzetu Zuchu anapambana vita dhidi ya mama mkwe na wifi, atafika Betlehemu akiwa kachoka sana. Ngasa kwa mama Dangote, jamani, huyu mama ana matatizo ya akili jamani. Nani alimchagulia Uncle Shamte? Na mama kama Diamond Platnumz pia, kwamba na kama Diamond pia angemtenga aseme hamtaki Uncle Shamte, sio babake, ingekuwaje? Huyu Mukuru hawache utani, awache mwanae ajiamulia anachokitaka. Sasa kwamba huyu mama ndo alikuwa chanzo cha Tanasha Donna Oketch kuachana na Diamond, yaani hataki mtoto wake aoe. Kuna vita huyu mama kwa sababu kwamba huyu mama aache watoto wake, aache watoto wapendane bwana. Ubalishakolea ya nini kuingilia? Kunaomba Mwenyezi Mungu akikuwa kwamba naomba Mungu mwanangu akikuwa sitaki kuwa kama Mama Dangote, kumtafutia kumfuatilia, mwisho mtoto akuone mchawi usotaka wakwe. Kwa sababu kwamba huyo mama naye ana nongo kweli kweli, yani kila mwanamke yeye amtaki tu, jambo lake ni nini sasa? Mafanikio ya mtu hayaji kirahisi rahisi. Huyu mama anajua mchezo anaofanya kuhusu mwanaye. Anasema kwamba kutokuwa na mahusiano na kuoa ni kwa nini hataki Mondi kuoa. Anasema kwamba mwanaye ndo kashapenda jamani. Mama Dangote acha wivu. Utaki mali za mwanao zirisiwe nini? Mwingine anasema kwamba huyu mama anataka sasa kwamba huyu naye basi aolewe. Sasa kwamba basi anataka Mondi aoe kipi jamani? Ila Zuchu ni mtoto mzuri sana, sijui kwa nini Mama Dangote hamtaki. Kwa hiyo mama naye kazidi bwana. Hivi atakuwa wa kumchagulia mwanaye mabibi mpaka lini? Wasa kwamba ni swala la muda tu. Kumbukeni mapenzi na kazi huwa haviendani kwa pamoja kabisa. Kuna wawili Zuchu kuja kupotea. Kuna mawili Zuchu kuja kupotea kwenye game. Mfano mdogo Tanasha Donna Oketch kibiashara ni nzuri, ila kama ipo serious kuna mtu atakuja kulia baadaye. Huyu ameweza kutoa maoni yake kwamba kibiashara si nzuri, atakuja Zuchu kuumia kwa sababu mapenzi na kazi haviendani. Bwana, weka comment yako hapo chini nasi tutapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.